Nilipokuwa mkuu wa mkoa, nataka leo mnielewe, na wenzangu wa serikali pia naomba wanielewe. Zipo kazi za mkuu wa mkoa, zipo kazi za mbunge. Siwezi kuwa mbunge nikaendelea kufanya kazi ya mkuu wa mkoa. Kazi ya mkuu wa mkoa ni kusimamia shughuli zote za serikali. Kazi ya mkuu wa mkoa ni kusimamia ulinzi na usalama. Kazi ya mkuu wa mkoa ni kusema mambo yote mazuri ya serikali. Lakini kazi ya mbunge ni kusemea watu. Mbunge ni sauti ya watu. Kwa hiyo nitakapoanza kusema masuala ya watu, wenzangu wa serikali msianze kusema huyu jamaa mbona kabadilika. Sijabadilika. Hizo ndio kazi za mbunge. Na nataka niwaambie madiwani, haki ya Mungu mkinigeuka tutagombana, wala sitajali kuambiwa nagombana na watu. Kwa sababu kurekebisha soko hili, kupanga bei ya vizimba, kupanga bei ya vibanda, kutengeneza vyoo, kuhakikisha maji yanapatikana, kuhakikisha umeme unapatikana, hiyo kazi haihitaji serikali kuu, inahitaji halmashauri. Na halmashauri ni mbunge pamoja na madiwani wake. Mimi nikifanikiwa kuchaguliwa kuwa mbunge, tutakwenda kukaa, tutakwenda Arusha oye, tutakwenda kukaa na madiwani wenzangu, tuhakikishe kwamba tunaweka miundombinu vizuri, tunaangalia changamoto mbalimbali za wafanyabiashara kwenye masoko pamoja na maeneo mengine. Na wafanyabiashara ambao hamjapata mikataba, tukichaguliwa, kikao cha kwanza tutakwenda kwa utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba mnapata mikataba. Nataka niwahakikishie kwamba nitakuwa kiongozi ninayewasemea watu, nitakuwa kiongozi ninayejali shida za watu. Nafahamu kwamba tunayo mikopo ya vijana kina mama. Ukienda jiji la Arusha, wenzangu wamesema mapato ni bilioni 20. 10% ya vijana kina mama na walemavu ni kama bilioni 2, maana hayo ni mahesabu mepesi. Lakini nafahamu wako baadhi ya kina mama ambao wamehangaika sana kutafuta mikopo hii hawajapata. Nafahamu sana wako baadhi ya vijana ambao wamehangaika sana kutafuta mikopo hii hawajaipata. Mikopo hii inapangwa na halmashauri. Ukiwa mkuu wa mkoa unakuwa uko pale juu, nikiwa mbunge nitaingia chumbani. Tutaweka utaratibu kuhakikisha kwamba kina mama, vijana na walemavu wanapata mikopo kwa haki.
Mimi ndio ambaye nilikuwa ninawasemea wana Arusha bungeni. Mnajua kabisa kuwa Lema alikuwa ni mbunge anayeongoza kwa utoro bungeni Tanzania nzima. Kwa hiyo wana Arusha, mimi ndio nilikuwa nawasemea, na kipindi hicho Mrisho Gambo alikuwa ndo mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini Mrisho Gambo ameanza kuwapenda wanajiji la Arusha siku nyingi. Kero nyingi za Arusha Mrisho Gambo ndo alikuwa ananiletea mimi, ananisumbua ili niwasemee bungeni. Na serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikitatua kero za wana Arusha. Uongo kweli?
Pale unapokosea wewe si binadamu. Niliwahi kuhutubia hapo mimi nikatoa kauli mbaya ya kutaka kuligawa taifa hili. Nyinyi mnakumbuka? Baada ya usiku nimeenda kupumzika, nikafikiria nilichokisema, nikaona nimekosea, nikamtafuta rais wa nchi wakati ule Kikwete, nikamwambia mzee, kuna kitu nimesema leo Arusha, naombeni mnisamehe, nilighafilika. Na ikaisha. Mliniona mahakamani? Mliniona polisi? Nikasamehewa, akasema ni kijana. Rais akamwambia polisi, akamwambia ni kijana, mwacheni bwana, mtoto anakuwa huyo. Sasa kama Gambo huyu kuna sehemu aliwahi kukosea, si binadamu, si kawaida kukosea, si ni kijana kama mimi. Kufanya makosa ni sehemu ya ukuaji, my brother, it's part of growth. Tumefundishwa darasani. Ili mradi ukifanya kosa utambue umefanya kosa na urudi kwa wakubwa wako uwaambie nisameheni, ni kwenye kujifunza, nataka tusonge mbele. Utakuwa mbunge wa jimbo hili kwa sababu moja nzuri sana. Wewe ni mtu mnyenyekevu, unakubali kukosolewa, unakubali makosa, na hicho ndo sifa kubwa ya kwanza ya kiongozi.
Alikuja rais hapa Stadium, mnakumbuka aliniita pale, akaniambia meya njoo, akaniambia unataka maendeleo au unataka kuungana na mbunge wako muendelee kutukana? Nikamwambia mheshimiwa, nataka maendeleo. Akaniambia nyamaza. Mimi sikunyamaza. Amebaki wabunge wa Chadema, tabia yao mwanzo mwisho, huwezi kuwa mbunge tangu inaapishwa bunge, mnapiga kila kitu mpaka leo bunge limeisha, Moja. Mbunge wangu kwa bahati mbaya amekuwa ndio kinara wa kutukana rais. Amekuja juzi hapa anasema, oh, mimi nilikuwa naishi magereza, silikuwa na makesi. Nauliza nyie, mlichagua mhalifu mbunge? Wanaokaa kule magereza ni si wahalifu? Sasa wewe Lema unaungana nao, wewe si mhalifu? Mwambie safari hatuchagui tena mhalifu.